Unajua kwa mfano sio, umeona amevaa t-shirt, mimi nimevaa shati, huyo hapo nyeusi, damu ya mzee nini hivyo. Lakini katika hizi inawezekana kuna kimoja kikaa kinakushawishi zaidi, inawezekana hili shati langu. Ndio maana nimesema kwamba ukitamka nguvu moja kaa inaita hivi.
Kwako imejaa.
Ah, kwako ina mashiko.
Naam, tunarudi msikilizaji, nilikuwa nachagiza tu hapo. Asante.
Okay, sawa. Na kama ambavyo tulizungumza hapo mapema kabisa, bila shaka sasa hivi watu wametega sikio wanataka kumfahamu sasa Folz ni nani?
Naam.
Ehe, anafananaje?
Naam.
Anafundishaje? Yuko vipi? Ambaye ametambulishwa hapo jana, Romain Folz ambaye ni Mfaransa huyu. Umri wake ni miaka 35, miaka michache kabisa hii.
Naam.
Kijana.
Kijana huyo bwana.
Nguvu ya kazi. Vijana si ndo nguvu kazi?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ehe, sasa huyu ni kijana ana umri wa miaka 35, Mfaransa, lakini pia ana UEFA Pro license, lakini pia aina yake ya timu inavyocheza ni 4-3-3 defending, kiulinzi zaidi ya 4-3-3.
Naam. Naam, mfumo ambao anautumia. Yes. Naam.
Lakini pia vilabu ambavyo amewahi kufundisha Bwana Folz ni pamoja na Olympic Akbou ambapo alikuwa mkurugenzi wa michezo, alipita hapo.
Ndio.
Lakini pia Mamelodi Sundowns alikaa pale kama kocha msaidizi.
Naam.
Horoya alikuwa kocha mkuu, amepita Amazulu FC mkurugenzi wa michezo, Marumo Gallants kama kocha mkuu, Township Rollers kama kocha mkuu, Mauritania kama kocha msaidizi, Ashanti Golo kama kocha mkuu na Chamais North kama kocha msaidizi, Bechem United kama kocha mkuu, Pyramids amefundisha kama kocha msaidizi, Uganda alikuwa kocha msaidizi, West Virginia alikuwa kocha mkuu, lakini pia Golden Eagles alikuwa kocha msaidizi.
Naam.
Huyu ndo ambaye tunamzungumza hapa Bwana Folz, lakini pia amehudumu FIFA.
Naam. Naam.
Huko FIFA, Romain Folz amehudumu FIFA kama performance manager, eneo ambalo lilifanya kazi na kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger, na ambapo alidumu kati ya mwaka 2023 hadi 2024, yani kwa mwaka mmoja.
Naam.
Lakini pia uzoefu wa Folz anayemiliki leseni ya juu ya ukocha yani UEFA Pro, amewahi kufanya kazi nchini Afrika Kusini katika nchi mbalimbali za Afrika ambako alipata uelewa wa kina kuhusu mwenendo na mazingira ya soka barani Afrika.
Naam. Oh.
Ehe. Lakini machache kati ya aliyoyazungumza na nukuu: kukutana na tamaduni mbalimbali za soka na kupata nafasi ya kuona jinsi mashirikisho tofauti yanavyofanya kazi kumepanua sana mtazamo wangu.
Naam. Naam. Naam.
Kila eneo lina mtindo na falsafa yake ya kipekee, jambo ambalo limeongeza kwa kiasi kikubwa uelewa wangu huu wa mchezo huu.
Naam.
Utaniwezesha kuchanganya mbinu mbalimbali. Mtazamo huu wa kimataifa utaniwezesha kuchanganya mbinu mbalimbali za kiufundi na mikakati ya kukuza wachezaji ambazo nimejifunza katika safari yangu ya ukocha. Mwisho wa kunukuu.
Okay. Sawa, asante sana Jessica Magama kwa ujumbe mzuri huu ambao umetupatia, na naona hapa ujumbe wake Daniel Dinho Conte Zimbo anasema Mkai huyo ni bonge la kocha, namjua, nimesoma naye huyo. Na msikilizaji huyo ambaye yuko sawa sawa. Hansi, asubuhi wakati unafika umenionyesha picha hapo, tayari usha fika kupiga naye picha kocha huyu. Hatari sana hiyo.
Naona alishakutana naye hata kabla, maana alimtambulisha siku 6 zilizopita kama sio saba.
Naam.
Mimi yani lazima watu wakubali kwamba mimi ndo mwanadamu wa kwanza kutoa habari ya Folz kumalizana na Yanga.
Naam. Naam.
Na Folz unajua amesaini Yanga muda mrefu kidogo.
Yeah.
Na hizi sajili ambazo unaziona za Yanga amehusika kwa 70%.
Okay.
Kwa mfano ukitaja usajili wa Andy Boyeli, mshambuliaji huyu ambaye amesajiliwa na Yanga kwa mkopo, ni pendekezo lake, na nimepata nafasi ya kuzungumza naye vitu vingi sana.
Yeah. Sawa sawa. Hapo hapo. Mimi na nukuu swali la msikilizaji. Yeye anasema ni bonge la kocha. Je, wewe unasemaje? Ni bonge la kocha?
Ya, ni kocha mzuri.
Okay.
Kocha mzuri. Na Unajua nimeona watu wengi wanamjaji kutokana na umri wake kwamba ana miaka 35.
Naam.
Lakini ukiangalia makocha wengi duniani wamekuwa wanakwenda kusoma pale tunasema wanapo retire, wanapoachana na mpira kucheza, au wengine wanapokaribia kuretire wanaanza kuingia darasani kusoma.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mchezaji labda ana miaka 38, 35 ndo anaanza kuingia darasani. Kwa anakuja kupata nafasi ya kuwa kocha akiwa na miaka 40, 40 plus. Ndo imekuwa hivyo. Lakini ukimtazama Romain Folz ni mdogo kiumri, miaka 35, lakini ana uzoefu wa miaka 8 kazini.
Okay.
Kwa maana ameanza hii kazi akiwa na miaka 27 pale Golden FC, na huyu ni kocha ambaye amezaliwa Bordeaux pale Ufaransa.
Yeah.
Na mtu ambaye amemtoa zaidi katika hii tasnia ya ukocha ni kocha maarufu sana barani Afrika, Sébastien Desabre.
Oh.
Watu wengi mnamfahamu. Sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya Congo DRC.
Kabisa. Yeah.
Huyu ndo mtu ambaye amemchukua kwa mara ya kwanza pale Golden FC mwaka 2017. Wamefanya kazi pamoja kwa siku 364. Umeona?
Ndio.
Baada hapo kuna timu ya pale pale mjini Golden ikamuona sasa. Walivyomuona wakamwambia wewe hautokuja kuwa kocha msaidizi, utakuja kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo akamwajiri, ambapo pia alifanya kazi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tunazungumza siku 366 akiwa pale.
Yeah.
Baada ya hapo Sébastien Desabre ndo akapata mchongo wa kuja Afrika. Na hapa alikuwa anahitajika na timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, kama unakumbuka kipindi kile cha akina Onyango, akina Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo akamshtua mshikaji wake kwamba bwana, tumepata kazi sasa inabidi twende Afrika. Kwa hiyo ikabidi wasafiri waje mpaka Afrika Mashariki pale Namboole sasa Uganda. Kwa hiyo Sébastien Desabre akawa ni kocha mkuu, then Folz akawa ni msaidizi wake. Wamefanya kazi pale Uganda, tuliona ile miaka Uganda walikuwa wanafanya vizuri sana, miaka 2017 18 tumekuwa tunaona na perform kweli kweli, wanashiriki michuano mikubwa AFCON. Sebastian alikuwa yuko pale.
Yeah. Ndio.
Baada hapo Pyramid wakaja na pesa, mzigo mrefu, tunajua Waarabu. Wakamwambia bwana Desabre tunakuhitaji, njoo. Akamwambia bwana, mimi siwezi kuja peke yangu na msaidizi wangu ni Romain Folz. Kwa hiyo akafunga safari wakaenda Pyramid. Wamefanya pale kazi. Baada ya kufanya pale kazi sasa na yeye ikabidi ajitegemee, ndo akapata nafasi ya kuwa kocha mkuu wa Bechem United ya Ghana pale, timu ambayo alitoka Augustine Okra.
Okra. Yeah.
Kwa amekwenda pale amefundisha, then Township Rollers wakamuona, akaenda kuwa kocha mkuu, kwa maana hii ni timu kubwa pia Botswana pale. Ametoka Marumo Gallants pia wakamuona, wakamwajiri kama kocha mkuu, then Mauritania nao wakamuita kama kocha msaidizi, baadaye akachukua nafasi ya kufundisha Horoya kama ambavyo Mandogo amezungumza kama kocha mkuu.
Yeah.
Then baadaye ndo tunaona anakwenda kuwa mtu wa performance wa FIFA. Yani FIFA walimuona kama mtu sahihi, kama mtu ambaye anaweza kwenda kuboresha performance. Kwa FIFA wakamwajiri akawa ni mtu wa performance pale FIFA.
Yani meneja utendaji.
Meneja utendaji. Then akatoka pale ndo akaja kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Hapo Mamelodi amefanya kazi na makocha wawili. Manqoba ndo alifanya naye kazi akiwa wa kwanza.
Yeah.
Then baada ya Manqoba kuondoka ndo akaja Cardoso. Cardoso amefanya naye kazi pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye ukimtazama amepata kazi tofauti 16. Hii ya Yanga ni ya 16 kwa mahesabu ya kawaida. Hii ni ya 16 na ana miaka 8 kazini. Kwa hiyo unaweza ukatazama kiumri kama ni mdogo, lakini huyu ameanza kazi ya ukocha akiwa mdogo, tayari ana experience.
Yeah. Yeah, uzoefu mkubwa.
Mtu anaweza akasema ni mdogo, atakutana na wachezaji wakubwa ambao wana ego na nini, lakini huko alikopita amekutana na wachezaji wakubwa. At that time na Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwa ni ameshinda karibu kila kitu. Amecheza mpaka JSK ya Denmark. You see, kwenye dressing room una Onyango ambaye anatoka Mamelodi, hao watu walikuwa nao. And then umekwenda Mamelodi, una watu kama kina Teboho Mokoena, the likes of Peter Shalulile, Ronwen Williams.
Yeah.
Tunazungumza watu ambao wana influence, wana ego kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, amefanya nao kazi. You see, kwa hiyo tayari amekutana na mazingira tofauti tofauti ya kufanya kazi na watu ambao ni wakubwa, watu ambao wanachipukia.
Yeah.
Watu ambao ni wakorofi na nini. Ndio maana nasisitiza kwamba ni mdogo kiumri, lakini tayari ana experience ya miaka 8 kazini.
Sawa sawa, hilo limekaa sawa, tutarudi kwako na hivi sasa tunaelekea kwa Shiraf Jeyara. Unaposikia CV yake lazima pia mafanikio tuyazungumze. Yapi mafanikio ya huyu kocha? Mafanikio yake huko alikopita yamekushawishi, yamekuvutia ama mafanikio yake ni madogo? Maanake wakati mwingine klabu hizi ambazo zinasajili hawa makocha, kuna wengine wanaangalia pia huyu kocha ametoa mataji barani Afrika ama ametoa mataji katika nchi tofauti na bara la Afrika. Vipi juu ya mafanikio yake?
Yeye kocha kama kocha ana uwezo mkubwa, unaelewa, na amehudumu kama kocha msaidizi kwenye vilabu vingi kama ambavyo tumetoka kubainisha hapa, lakini yeye kama kocha akiwa kama head coach hakufanikiwa kuchukua taji lolote katika vilabu vyote ambavyo amepita, unaelewa.
Yeah. Yeah. Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaangalia kitu ambacho wewe kama kocha unaweza ukakifanya. Amepita Horoya, lakini ukiangalia bajeti ya Horoya au timu nzima ilivyokuwa Horoya, unaweza kuona kuna utofauti mkubwa kati ya Horoya na Yanga pia. Kwa hiyo watu wanaangalia okay, hizi technique ambazo kocha yuko nazo, uwezo aliokuwa nao na experience aliyokuwa nao, anahitaji wachezaji sahihi ili kuweza kutupa hayo mataji ambayo tuna demand. Kwa hiyo Yanga wamecheza karata hii ya kuangalia kwamba tuna huyu kocha ni kocha mkubwa ambaye kitu pekee anachokosa sasa hivi ni hayo mafanikio yeye kama kocha binafsi, kwa sababu wakati huko na Mamelodi amefanikiwa, lakini alikuwa ni assistant kocha, unaelewa. Lakini yeye as individual kama kocha mkuu kuinoa timu akaja kufikia kwenye mafanikio makubwa, hakuwahi kuchukua taji.
Huoni kwamba hilo ni tatizo?
No, unajua kuna vitu viwili hapo Mkai.
Ndio.
Sometimes unaweza ukawa na kikosi cha kawaida ukawa na kocha bora akakupa mafanikio, lakini wakati mwingine unaweza ukawa na kocha mzuri lakini usio na wachezaji ambao wako imara zaidi. Kwa hiyo huyu as a coach yeye yuko fit, lakini hakubahatika kupata hiyo timu ambayo yeye ataifundisha yeye kama yeye akafanikiwa zaidi. Kwa hiyo Yanga wameangalia potential ambayo yuko nayo, angalia age, angalia experience ambayo yuko nayo, kwa unaona okay, huyu kocha aina yake ya mpira ambao anafundisha na wachezaji ambao tuko nao anaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, kitu ambacho kinawezekana. Lakini pia mimi nimewahi kuzungumza mara kadhaa, ukiangalia kwenye ligi ya ndani ni simply Yanga kwa walipofikia wanaweza kuwin. Wanahitaji kocha ambaye ana experience kwenye michuano ya klabu bingwa ambako Yanga wanahitaji kutengeneza uzoefu huko pia na kuhitaji kuwa wakubwa.
Sasa kama unasema hapa ndani Yanga kila kitu wamekamata na wanahitaji kocha ambaye ameshinda mataji barani Afrika.
Yeah.
Sasa huyu hajashinda taji lolote barani Afrika, yeye akiwa kama kocha mkuu.
Yes, lakini akiwa kama msaidizi amewahi kufanikiwa na hiyo experience ambayo yeye kama kocha anaweza kuja kuiapply Yanga na ikafanikiwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yanga wana wachezaji wazuri. Yanga ina proper project. Ilikuwa inamhitaji mtu ambaye anaweza akawatoa pale kuwapeleka sehemu nyingine, na huyu mtu ni huyu kocha ambaye ana hiyo vision, anaelewa mpira wa Afrika anataka nini.
Yeah.
Yeye kama kocha, nimetoka kukuambia, akiwa kama individual kocha hakuwahi kufanikiwa. Leo hii unaweza ukamjaji kwenye matokeo let's say aliyokuwa anayapata akiwa na Horoya, lakini ukiangalia Horoya na Yanga ni vitu viwili tofauti, kuanzia kwenye ushindani wa ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo budget ya Yanga unaelewa, na vision ambayo wako nayo, walikuwa wanahitaji mtu sahihi kama huyu kocha. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha sahihi na ni karata nyingine ambayo viongozi wameifanya. Unajua leo hii kuna kipindi watu walikuwa wanajiuliza hapa kwamba Yanga wamezingatia nini kubadilisha makocha wawili mpaka kufika watatu kwenye ligi na wakaja wakafanikiwa. Lakini unajua kwamba ni vision, yani uongozi as management wanajua nini wanataka. This time unaweza uka question pia wewe kwamba kocha hajafanikiwa kuchukua mataji kama yeye na wanahitaji kocha wa mataji, si ndio? Lakini kwa nini Yanga wamemuona huyu kocha? Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho management wanaona, ambao ni viongozi wanaangalia kwamba huyu mtu kuna kitu anahitaji kuja kutuongezea hapa.
Yeah.
Na mimi I can assure you, unaelewa? Huyu ni kocha mzuri. Yaani ukitaka kuangalia kwa mataji hakufanikiwa kwenye hao mataji kutokana na mazingira ambayo alipitia, kwa sababu leo hii ukitaka kuzungumzia mafanikio ya Mamelodi, yeye huwezi kummention moja kwa moja kwa sababu alikuwa ni assistant coach.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Okay.
Lakini pengine kama yeye angekuwa ni kocha ambaye anaiongoza Mamelodi, si ndio? Yeye kama head coach pengine yeye angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa. Lakini pia jiulize swali, kwa nini amehudumu kwenye vilabu vingi na hana mafanikio? Yaani yeye kama kocha, watu wanaona nini kwake?
Sijui unanielewa? Kwa kuna kitu ambacho yuko nacho na kwa umri wake akienda kukiongeza pale Yanga, then Israel wanafanikiwa.
Unaweza kuta hapo ndo unakuja kwenye ile point ya kusema unaweza ukawa na kocha mzuri lakini wachezaji wakawa ndo tatizo, ndo pengine kilikuwa kinamkwamisha na okay.
Yes, na ndo kitu. Yes, na ndo kitu ambacho kilikuwa kinampa shida.
Anyways, nimeona
Na ukitazama kazi yake ya mwisho kama mkurugenzi wa ufundi akiwa na Olympic Akhbar, sehemu ambapo ametoka, walimwajiri timu ikiwa ina struggle kubaki ligi kuu, walikuwa under pressure kweli kweli. Zilikuwa zimebaki mechi 8 za ligi. Jamaa alivyoingia pale kila kitu kilibadilika. Kila kitu kilibadilika totally.
Kilibadilika.
Na huyu ni miongoni mwa watu ambao wamewanyima ubingwa Belouizdad msimu uliopita. Kwa sababu Belouizdad walitakiwa kushinda mechi ya mwisho dhidi ya Akbar, lakini hawakushinda hiyo game.
Okay.
Kwa hiyo amekwenda kupambania timu ambayo ilikuwa imebakiza mechi 8, iko kwenye hatari ya kushuka daraja na imebaki.
Okay. Sawa tu, anacheza na 4-3-3 defending Magunga. Namna ya uchezaji wake na Yanga, Yanga wanachezaje na wakikutana hapo ni kitu gani ambacho kitaenda kufanyika?
Yeah.
Yeah, na nachofikiria mimi ni kwamba kocha bora ni yule ambaye anajaribu kutengeneza muundo wa kiuchezaji wa timu kutokana na wachezaji ambao anafanya nao kazi kwa wakati huo. Na si rahisi tu kocha kutoka from nowhere anafika kwenye timu anaanza kuambia watu kwamba guys, system yangu ni na mara nyingi mkae, unajua hii mifumo ni kama namba za simu tu, lakini cha muhimu ni mawazo ya mwalimu, mbinu pamoja na misingi ya kiuchezaji na kiutawala ndani ya timu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ndio maana mwalimu anaweza kaa hana CV iliyoshiba, lakini akipresent zile idea zake kwa uongozi, mbinu pamoja na misingi yake ya kiuchezaji pamoja na kiutawala, inaweza ikawashawishi watu kufanya naye kazi.
Ndio.
Tumeshuhudia hivi karibuni kwenye ulimwengu wa soka duniani, makocha vijana wanaaminiwa, unanielewa, na walikuwa hawana ukubwa huo, kwa sababu ili hata wakubwa ambao tunawaimba kipindi kama hiki na wenyewe pia waliaminiwa wakiwa vijana huko nyuma, au waliaminiwa wakiwa ni kwenye level ya chini kabisa, wakapewa nafasi na kujaribu kuwapa uhuru waone ni kitu gani ambacho anaweza kakionyesha.
Ndio.
Kwa hiyo kocha namna ufundishaji wake na timu anaokuja kuifanyia kazi, nafikiri ni watu wawili ambao wanaendana.
Yeah.
Wanaendana kivipi? Ni kwa sababu falsafa yake ni kucheza possession based football.
Yeah.
Anapendelea sana kuona timu inamiliki sana mpira. Na why timu anapendelea kuona inamiliki sana mpira? Ukiingia mtandaoni utakuta interview yake ya kwanza. Nafikiri kuna interview aliifanya wakati anaenda Amazon, unanielewa? Na akasema ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo anapendelea sana ni timu yake kuwa bora kiulinzi. Unajua sasa makocha akishasema kuwa timu kuwa bora kiulinzi, watu wanakuwa na midhania ya kwamba huyu kocha atakuja timu itakuwa inazuia tu.
Defending. Yeah.
Kuna njia nyingi za kufanya timu iwe better kiulinzi ama best kiulinzi. Moja ni kuwa na uwezo mzuri wa kumiliki mpira kwa muda mrefu, kwa sababu kama timu inamiliki mpira kwa muda mrefu, maana yake utakuwa unamnyima muda na nafasi mpinzani wako kuwa na huo mpira kwa ndani ya pitch. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba utakuwa unajilinda kwa kumiliki, utakuwa unamshambulia mpinzani wako na kumuumiza kwa kumiliki.
Yeah.
Unanielewa? Na ndio maana nilisema mwanzo falsafa yake ni kumiliki sana mpira, lakini kuna misingi pia. Moja kati ya misingi anasema timu yake ikiwa na mpira, chaguo la kwanza ni kushambulia.
Okay.
Lakini ni lazima tujue vipindi gani ni muhimu zaidi ambavyo tunaweza tukavitumia ndani ya uwanja kwa ajili ya kumshambulia mpinzani.
No.
Na aina ya makocha kama hawa wa kisasa hawapendi kucheza chaos football. Chaos football kwa lugha fasaha tunasema ni kwamba ni kucheza kwa vurugu ama kwa kupishana zaidi na mpinzani wako.
Yeah.
Ukikubali kupishana zaidi na mpinzani wako, wewe utakuwa kwenye hatari na mpinzani wako atakuwa kwenye hatari. Atakayepata faida kwenye huo mchezo ni yule ambaye atakuwa hatari katika kutengeneza nafasi na yule ambaye atakuwa mfanisi zaidi katika kutumia nafasi. Kwa hiyo kitu ambacho anataka mara nyingi ni kujenga mashambulizi yake kutokea nyuma.
Yeah.
Na hapa sasa naweza nikatolea mfano pia akiwa na Sundown, Mamelodi. Kwa Afrika nafikiri Mamelodi ni miongoni mwa timu tatu ambazo wanacheza ule mpira, nasema total football, mpira wa pasi nyingi sana.
Yeah.
Well, style yao ya uchezaji inaitwa Shoeshine and Piano.
Yeah, at least
Pasi zinapigwa kweli kweli.
Na.
Na nafikiri pia Cardoso alikuja kupunguza hicho kitu kidogo ukimkompea na Lulan kipindi kile. Sasa hivi ni oh yes tuna possess, lakini kuna muda tunapaswa ku speed up moment, kuharakisha matukio ili kufika kwenye eneo la mpinzani kwa uharaka zaidi. Na kwenye kujenga mashambulizi kutokea nyuma, ukihitaji kuutawala mchezo mkai, principle ya kwanza ama msingi wa kwanza ni lazima utake risk kuanza kujenga mashambulizi yako kutokea kwenye eneo lako. Na hapa kuna mahitaji yake. Moja, utahitaji wachezaji ambao wamebarikiwa ufundi wa hali ya juu, lakini mbili, utahitaji kuwa na wachezaji ambao wana uelewa mzuri wa hiyo game ambao wanaicheza, wana uelewa mkubwa wa nafasi ambazo pia wanafanyaje, wanazicheza kiwanjani.
Yeah.
Na ukiangalia mfano Young Africans, kwenye eneo la goalkeeper, I mean eneo la goalkeeping kwa Diarra pale kuna big yes, kwa sababu ukihitaji kufanya hivyo unahitaji goalkeeper wa kisasa ambaye ana uwezo wa kutumia viungo vyake vya mwili kuisupport team katika kujenga mashambulizi kutokea nyuma. And then ukija hata kwa wale ma center back, kwangu mimi naamini yes, Baka anakupa hicho kitu, lakini Jobu ni master zaidi kwa sababu ana utulivu wa kiakili na uhatari wa Yanga unaanziaga pale kwenye ile eneo la nyuma.
Sahi. Yeah.
Ukiwapa muda na nafasi wa kuanzisha tu mashambulizi watakujeruhi kwa sababu wako comfortable, wako huru, hawana pressure. Lakini pia kwenye kiungo, eneo la kiungo, ndamzungumzia Khalid Aucho kwa sababu tumemshuhudia sana.
Yeah.
Kwenye midfield ya Young Africans, Aucho ndo mchezaji ambaye yuko huru zaidi kucheza kwenye pressure kubwa, kwa sababu moja, ana usahihi katika kunusa hatari; mbili, ana uwezo wa kufanya maamuzi katika muda sahihi; lakini tatu ni tempo sita, yani ni mtu ambaye anaweza akaamua hii timu icheze kwa namna ambavyo mimi nafikiria zaidi, kwamba kuna muda tutakimbia, kuna muda tuta slow down mchezo na kuna muda tuta settle tu kwenye possession, tutajaribu kumiliki kwa ajili ya kuzalisha nishati upya na kuanza kumshambulia tena mpinzani.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kingine bila ya mpira nafikiri ni usahihi wa timu ku press kuanzia mstari wa juu. Why teams na press kuanzia mstari wa juu? Moja ni kujaribu kuzuia katika eneo dogo kwa sababu mnajitahidi kuupunguza ukubwa wa uwanja, lakini jambo la pili ni kujaribu pia kutengeneza nafasi kupitia aina ya pressing ambayo mnaifanya, kwa sababu kutengeneza nafasi sio lazima tu muanzishe mpira kutokea nyuma.
Yeah.